Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena Laxy TV hapo hapa. Unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo inahusu klabu ya PSG ambayo ipo tayari kumuuza Presnel Kimpembe endapo itatokea ofa majira ya kiangazi. Kimpembe hayupo nje ya mipango ya klabu, ila hili litategemea na ofa zitakazoletwa mezani. Kama hakuna timu itakayomtaka basi atasalia, lakini kama ikija ofa nzuri mezani basi PSG wanaweza kumwachia Mfaransa huyo. Na beki wa kimataifa wa Uholanzi Tyrell Malacia atapaa kwenda jijini Manchester kesho Jumapili ili aweze kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba wa kuchezea Manchester United. Malacia anatarajiwa kusaini mkataba wa kuchezea Red Devils ama Mashetani Wekundu hadi Juni 2026. Na winga wa kimataifa wa Misri Mahmoud Ahmed Ibrahim Hassan almaarufu kama Trezeguet yupo mbioni kujiunga na klabu ya Trabzonspor ya Uturuki akitokea Aston Villa, ambapo anatarajiwa kuwasili Istanbul usiku huu na wakala wake ili aweze kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba wa kuichezea klabu hiyo. Na klabu ya Brentford inakaribia kukamilisha usajili wa beki wa kushoto wa kimataifa wa Scotland Aaron Hickey, kinda huyu mwenye umri wa miaka 20, ambapo wanamsajili kutoka katika klabu ya Bologna ya Italia kwa dau la euro milioni 14 na atasaini mkataba wa miaka 5 wa kuichezea klabu ya Brentford. Hickey atasafiri kwenda nchini England wiki ijayo kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba wa kuichezea klabu hiyo. Na mchezaji Nicolas Tagliafico anatarajiwa kuondoka Ajax majira ya kiangazi, ambapo klabu mbalimbali zimekuwa zikihusishwa kumhitaji ikiwemo Olympique Lyon, hasa baada ya kupokwa tonge mdomoni na Manchester United kwa beki Malacia. Ukiacha Lyon, Brighton pia wanamhitaji Tagliafico. Na klabu ya Nottingham Forest ipo mbioni kukamilisha usajili wa Moussa Niakhaté, ambapo makubaliano yashafikiwa baina ya Forest, mchezaji na klabu anayotoka ya Mainz ya nchini Ujerumani. Na ni rasmi sasa James Tarkowski amejiunga na klabu ya Everton kama mchezaji huru. Tarkowski amesaini mkataba kuchezea Everton hadi Juni 2026 na huu unakuwa usajili wa kwanza wa Lampard wa majira haya ya kiangazi. Na taarifa ya mwisho kwa sasa inamhusu Sime Vrsaljko ambaye amesaini mkataba wa kuchezea klabu ya Olympiacos ya Ugiriki, ambapo atakuwa sehemu ya baba yao wa Ugiriki hadi Juni 2025. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo, endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!